العزيز الرحمن المعبود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. والتقوى عبارة عن امتثال الأوامر واجتناب النواهي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. أحبابي في الله، إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, twapaswa kuzirudisha shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki ambayo ametupa kutoka wiki iliyopita Ijumaa mpaka leo Ijumaa. Sio ujanja wangu mimi na wewe, sio akili yangu mimi na wewe, sio werevu tuliokuwa nao, bali hii ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wangapi ambao kwamba tulikuwa nao Ijumaa iliyopita na leo hatuko nao? Kuna wengine tulikuwa nao msikitini, leo ni wagonjwa. Kuna wengine ambao kwamba walikuwa na sisi msikitini, leo wameghurika na ulimwengu, hawakuweza kufika mahala kama hapa. Basi mimi na wewe ambao tumeipata daraja hii tumwambie Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Waislamu wapendwa, swali ambalo kwamba twatakiwa tujiulize, vipi tutaishi duniani na ili hali nafsi zetu zaishi maisha ya akhera? Kaifa naishu fi dunya bi anfasi al-akhirati, vipi tuishi duniani na nafsi zetu zinaishi maisha ya wapi? Ya akhera. Hili ndiyo suala ambalo kwamba kila mmoja wetu atakiwa kujiuliza na majibu yako. Muislamu, twakubaliana kwamba kila mmoja wetu katika maisha aliyokuwa nayo yuwatamani kuishi maisha mazuri zaidi ya haya ambayo yuko nayo. Ikiwa mimi na wewe twatamani kwamba na mimi na wewe tumiliki Jumba, tumiliki kijijumba chenye rumu mbili katika maisha ya dunia. Vipi tusiwe twatamani mbele ya Mwenyezi Mungu tumiliki majumba? Ikiwa kila mmoja wetu twakubaliana kwamba anatamani kuwa ana senti mfukoni, kila mmoja atamani, yani akilala akiamka, hunu mfuko umefurana na kila kitia mkono akitoa ni senti. Vipi leo tuwe hatutamani kesho siku ya Kiyama tukienda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambie udkhuluha bisalamin aminin. Ikiwa kila mtu leo hii apigana aweze kuvaa nguo nzuri, kila mmoja tukiulizana hapa, ikiwa ni kanzu, kila mmoja wetu ataka avae kanzu ya kutoka Muscat au ya kutoka Oman au ya kutoka kanzu ambayo ni high quality. Ikiwa ni nguo ya kawaida, kila mmoja wetu atamani kuvaa nguo quality yake ni ya kisawasawa. Vipi mimi na wewe ikiwa twayatamani haya, kwa nini tusiwe katika dunia tukiwa twayatamani haya na tuwe nafsi zetu za thamani makubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ziwe nafsi zetu ndani ya kuyatamani haya ya kilimwengu, iwe nafsi zetu zaishi katika maisha ya akhera. Ndio unapoisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametuambia tilka darul akhirati, hiyo nyumba ya akhira, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Hiyo nyumba ya akhira tumeiweka makusudio na mahitaji na wenyewe ni kina nani? Ni watu ambao kwamba yaishuna fi dunya bi anfasi al-akhirah, wanaishi katika ulimwengu na ili hali nafsi zao zaishi maisha ya akhira. Na haya yalikuwepo katika wakati wa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Msome Bilal ibn Rabah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaondolewa katika safari adhim, safari kubwa, anapelekwa Isra wal Mi'raj kwa ajili ya taslia, ya kupumbazwa. Anakwenda anatembezwa katika moto, anatembezwa peponi, anamsikia Bilal yatembea katika pepo, na ili hali yuko wapi? Yuko duniani. Wameishi watu wako duniani, lakini anfasuhum yaishuna aisha al-akhirah. Mtu yuko ulimwenguni, lakini yeye yuaishi maisha ya akhira. Na si yeye tu, wengi wengi. Itutoshe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atufundisha kwamba ikiwa wewe wataka kuishi ulimwenguni maisha mazuri na ili hali nafsi yako iwe ni yenye kuishi maisha ya akhera, yani ukifika akhera wewe uwe huna tabu, umeandaa makazi yako yamekamilika, lazima katika ulimwengu ujipe kitu kinachoitwa azuhudu fi dunia. Huu ulimwengu usiwe ndiyo pupa yako, usiwe ulimwengu ndiyo kipaumbele chako.
Iwe kwamba hunu ulimwengu ni mazraatun akhira, ni makulima kwa ajili ya kwenda kuvuna kesho siku ya Kiyama. Mtu anapokwenda shambani akalima, leo amelima, anataraji baada ya muda mfupi atakuja kuvuna mavuno yake. Kwa hivyo mtu anapoishi katika ulimwengu lazima awe na kitu ambacho ni zuhud, awe kiasi kwamba ulimwengu haumshughulishi, ulimwengu haumghuri.
Hiya dunya aqallu min alqalili wa a'shiquha adhallu min aldhalili.
Tusimu bisikhriha qauman wa tu'mi
fahum mutahayyiruna bila dalili.
Dunia ni kitu kidogo ambacho kwamba ni starehe chache zenye kughuri, zenye kumdanganya mtu. Ikiwa ataushikamana na ulimwengu huo, jua kwamba siku ya Kiyama utakuwa ni mwenye ni minal khasirin. Kwa hivyo tunapoishi ulimwenguni, yatakiwa dunia kama hili tuifanye ni jisrun, ni daraja twavuka kuelekea akhera. Akhera ndiyo makazi ambayo tunatakiwa kwenda kuishi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuonyesha kwamba ikiwa wataka kuishi duniani, fikiria kuna na akhera, ili uweze kuishi vizuri akhera. Hapa duniani usipandamanie kila unachokiona wewe. Haya maisha ya dunia yaweke kwamba ni maisha ya standard ya wastani,
yasikudanganye.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Muslim asema, mali yaqulu ibnu Adam, atasema mwanadamu au yuwasema mwanadamu, mali mali. Saa zote mwanadamu atamka maneno haya. Leo ukitembea ulimwenguni, kila unayemuona ukimuuliza, shekhe, una nini saa hizi time za sala?
Ah, wacha bana, dunia yatushughulisha bana, maisha yatushughulisha.
Msikize Mtume Muhammad asema nini? Yaqulu ibnu Adam, fi riwaya yaqulu al-abdu, atasema mja,
mali mali,
mali yangu we, mali yangu mimi natamani nipate mali, mali yangu yameniondokea, siku ya faidi. Lakini Mtume anasema nini? Wama lahu min malin illa thalath. Huyu mja anayesema mali yangu mali yangu, hana mali ambayo ameamiliki katika miliki yake isipokuwa mali sampuli tatu. Ya kwanza ni mali ambayo kwamba akalahu fa afna, ni kile alichokula. Mimi na wewe tukiwa tunataka kuishi maisha ya akhera na ili hali tuko duniani,
tusiangalie kesho.
Kesho ni ya Mungu. Tusiangalie mali, mali hayana faida. Chetu ambacho tumekimiliki ni kile tulichokila. Jana umekula nini? Kimekwisha. Fahadha malu, hicho ndio chako. Mtume asema cha pili, mali sampuli ya pili ni mali ambayo kwamba labisa, kama ni mavazi ameyavaa, faabla, yakaoza. Wewe ulinunua nguo mwaka jana ukaivaa ikaoza, hiyo ndiyo yako.
Tufahamu kwamba waweza kuinunua nguo sasa hivi na ukafariki,
nguo ile hujaitia mwilini ikavaliwa na mwingine, lakini ile uloivaa ikaoza, hiyo ndio miliki yako, hiyo ndio unafaa kujifakhiri nayo. Usijifakhiri na kitu ambacho haujakitumia, kwa sababu hauna guarantee nacho.
Mtume anamalizia anasema, mali sampuli ya tatu ni mali ambayo kwamba a'ta faqtana, ni mali ambayo ametoa kwa ajili ya Mungu
Yakakwisha,
hana chengine. Wama baqiya falaisa lahu huwa dhahibun
wa tarikuhu.
Angalia maneno ya mwisho, Mtume anatuambia nini? Kilichobakia umekula kikaisha, umevaa kikaoza, umetoa ukamaliza, kilichosalia siyo chako. Wewe utaondoka ala wajhi al-ardhi,
utabakisha kile ulichokibakisha.
Ikiwa umechuma mabenki yako ya senti, ujue ulizokula ndio zako, zilizoko benki
ni za watu wengine,
zinakuja kula watu wengine. Umejaza madro ya nguo uliyovaa ikaoza ndiyo yako, zilizoko ndani ya wardrobe ndani kule sio zako tena, ni za watu wengine. Ulichokitoa fi sabilillah, hicho ndiyo chako. Wama anfaqtum, chochote mlichokitoa kwa Mwenyezi Mungu, fahuwa yukhlifuhu, Mola atakuwekea kwake. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, kile ulichokitoa ndiyo chako, ndiyo milki yako, kilichobakia
siyo chako, ndugu yangu Muislamu.
Kwa hivyo ikiwa wataka kuishi maisha, wewe uko duniani lakini nafsi yako yaishi maisha ya akhera, hakikisha kwamba unaishi katika hadithi kama hii, hakikisha unaishi katika standard kama hii ambayo
tumeieleza.
Usifikirie kwamba nilichobakisha ni miliki yangu,
La, ni miliki ya watu wengine.
Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam
asema katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam Ahmad, asema Mtume Muhammad kwamba man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi wa man ahabba akhiratihi adarra bi dunyahu faathiru bima yabqa ala ma yafna. Mtume asema yoyote atakayejipendekeza katika ulimwengu kama hunu, ajue adarra bi akhiratahu, atakuwa na madhara akhira yake. Yani wewe ulimwengu ukishakuvaa ikawa hauoni, hausikii, hauamiliki, ni ulimwengu tu, ujue wewe utapata madhara akhira.
Waman ahabba akhiratahu adarra bidunyahu,
ikiwa mtu atajipendekeza kwa akhira, madhara yake ya dunia si makubwa kama vile kupenda dunia. Lakini Mtume akasema faathiru ala ma yabka, tangulizeni kinachobakia. Kinachobakia ni gani?
Walal akhiratu
khairun laka min alula, akhira yako ndiyo bora, akhira ndiyo yenye kubakia. Wewe chuma katika ulimwengu ili uende ukapate kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akhira yako ukitaka ibakie salama, ibakie hauna madhara, lazima uhakikishe kwamba umechuma katika dunia kama hili, ndipo uweze kufaulu akhira. Leo ni wangapi ambao kwamba wamedangamana, wamechanganyikiwa katika ulimwengu kama huu, wamepotea katika ulimwengu kama huu.
Faduniyaka daniyatun
hina tabadu Laha tarabun ila alhalati tahdu, dunia yako ambayo ni tefu, haina thamani, wewe ndio unayoipigania hii, wewe ndio unayoivamia, wewe ndio waingia kichwa kichwa.
Laha tarabun,
Ina mgongo wa kisawasawa, ina mrurumo. Basi akwambia patiliza akhera yako kabla ya kwenda kupata hasara katika akhera. Mtume Muhammad sallallahu alayhi
wa ala alihi wa sahbihi wasallam,
siku moja alishikwa na usingizi kidogo, kailula. Kailula, usingizi wa baada ya dhuhuri, akajilaza katika mkeka. Mahala alipojilaza, baada ya muda alipoinuka, ile athari ya ule mkeka ulikaa kama vile ambavyo kwamba ukilala mahala palipokuwa hapakuwa smooth vizuri, lazima utapata zile athari.
Abdullah bin Mas'ud
akaiona ile athari, akamwambia ya Rasulullah, limadha ma amartana, mbona hukutuamrisha linabsuta laka firashan, tukakutandikia tandiko zuri minasufi, mbona hukutuambia kwamba nataka kujipumzisha, tukakutandikia tandiko lenye sufi ukalala mahala pazuri ya Rasulullah. Leo mimi na wewe tukiambiwa tulale hapa kwenye hili zulia hatulali 100%. Watakaolala katika 100 ni 99% hatutolala, 1% ndio atakayelala kwenye hili zulia.
Twataka godoro, tena godoro la inchi za kisawasawa.
Lakini Mtume analala mahala twefu. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud alipomwambia hivi Mtume, Mtume akamjibu akamwambia nini?
maneno laini,
Mali wali dunia, nina nini mimi na ulimwengu? Ulimwengu mimi kwangu si chochote, si lolote. Hapa mimi nimeingia ni mgeni, mimi nimeingia ni msafiri, mimi nimeingia hapa ni mpita njia. Anamwambia mali ma ana walidunia, mimi na huu ulimwengu, illa karakibin, isipokuwa ni kama msafiri ambaye kwamba yuasafiri na miguu, yuwatembea, yuaenda safari ya mbali.
Istadhalla tahta shajarati,
akafika mahala jua limekuwa kali, hana maji, akapata kivuli, akajikinga kivuli kile ili jua likipoza. Thumma raha fataraka dhilla, jua likipoza akaondoka msafara wake, akaanza kuelekea tena nakokwenda, akaachana na kivuli. Mimi na wewe tulipotoka majumbani kwetu
tulikuwa twasikia dhiki, joto,
jua, lakini tumeingia msikitini
twasikia raha,
feni za tupepea, baridi nzuri. Sasa hivi tukiondoka, kivuli cha msikitini tutakwenda nacho,
tutakiacha.
Ndiyo mfano wa Mtume Muhammad alipoupiga baina ya ulimwengu na anayeishi katika dunia. Kwa hivyo kumaanisha kwamba Mtume hakughurika na ulimwengu, yeye ameingia katika ulimwengu kama mpita njia. Ndiyo katika hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abdullah ibn Umar anasema,
kun fi dunya kaannaka gharibun
au abir sabil. Mtume asema ishi katika huu ulimwengu kana kwamba wewe ni mgeni. Mgeni akiingia sasa hivi hajui ataanzia wapi atamalizia wapi.
Ndio Waswahili wakakwambia mgeni ni kipofu.
Lakini baada ya muda akimaliza shughuli zake yaondoka, habebi mji, habebi kivuli, habebi mtu wa mji, yaondoka yeye, waenda zake, kila kilichoko katika mji anakiacha. Na mimi na wewe tukitaka kuishi maisha ya akhera na ili hali tuko duniani, lazima tukubali kuishi kama wageni au kama wapita njia katika dunia kama hii.
Mtume Muhammad ametufundisha yote haya.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Asema, innama mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ard mimma yaakulu an-nas wal an'am
hatta idha akhadhat zukhrufaha, mpaka mwisho wa aya.
Mwenyezi Mungu asema mfano wa maisha ya ulimwengu, mimi na wewe ambaye twataka ulu, twataka kufanya kibri katika ulimwengu, twataka vyeo katika ulimwengu, twataka maisha ya juu ulimwenguni. Mwenyezi Mungu asema
maisha ya ulimwengu
ni mfano wa mvua iliyoshuka kutoka mbinguni. Mvua inaposhuka, ile ardhi inapokuwa imekauka, baadaye ikinyeshewa huwa na rutuba, ikachota yale maji, ukipanda chamea, kikisha kumea, baada ya muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wale ambao wanataka kuishi maisha ya ulu katika ulimwengu,
ile ardhi inapowapambia ulimwengu,
wanapoona dunia mzuri, mimi kila nikiingia kona hii ni senti zaingia, mimi nikienda hivi napata, mimi nikienda hivi napata, hataki kujali ya chuma halali ni haramu, yeye waingiza. Basi asema kuna siku itakuja kumshopoka ile ardhi, yani yale mali yote yatamshopoka, kana kwamba hakuwa katika neema jana,
kaan lam taghna bil ams, kana kwamba jana hakuwa katika neema. Kisha Mwenyezi Mungu akasema nini? Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun.
Hivyo ndio tunaweka wazi dalili zetu, aya zetu kwa wale wenye kufikiria.
Ikhwata alislam wal iman, ikiwa twataka kuishi maisha mazuri katika dunia,
ili tuishi maisha sisi tuko duniani na nufusi zetu ziko akhera,
lazima tuwe na kitu kinachoitwa az-zuhdu fi dunia.
Tuupe nyongo huu ulimwengu, tuwe ulimwengu hautughuri, ulimwengu hautupeleki, bali sisi ndio tunaupeleka ulimwengu.
Muislamu yaupeleka ulimwengu,
sio ulimwengu wampeleka yeye.
Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawli yahtadi al-muhtadun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi.